Dakika 10 tu za mwanzo kwenye mchezo uliofanyika uwanja wa Manungu Turiani Morogoro, tulishuhudia klabu ya Simba ikiandikisha magoli mawili ya uongozi, magoli ya Jean Baleke, lakini pia goli la Willy Essomba Onana ambaye alifunga kwenye dakika hizo 10 za mwanzo. Lakini ni kama Mtibwa walipata hasira kali mara baada ya kutaka kufanya comeback na wakisawazisha magoli yote mawili kwa dakika 12 baada ya wao kufungwa magoli mawili mara baada ya Mateo Anton kufunga jumla ya magoli mawili ndani ya dakika 12 na kusaidia klabu yake ya Mtibwa kupata sare ya goli 2-2 kabla ya dakika za jioni kipindi cha kwanza kushuhudia kikosi cha Simba kikipata goli jingine ikiwa ni goli la uongozi na kufanya matokeo kuwa magoli 3-2, goli likifungwa na kiungo wa kikosi hicho Fabrice Ngoma ambaye alifunga kwa kichwa kama kawaida, ikiwa ni miongoni mwa magoli yake bora pia ambayo ameendelea kufunga Fabrice Ngoma, ikiwa ni goli lake la pili bila shaka ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Kwa hiyo Simba waliondoka kipindi cha kwanza wakiwa na faida ya magoli 3-2 dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar, kabla ya kushuhudia pia kipindi cha pili kikianza kwa kasi. Simba walifanya mabadiliko kadhaa, pia waliingiza wachezaji kadhaa kadhalika kwenye kikosi chao, ikiwemo pia nyota kama kina Miquissone ambaye alipata nafasi ya kuingia, alipata pia nafasi ya kuingia Mzamiru Yassin na wengine. Na dakika za jioni Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka aliongezea Simba uongozi ama akitanua uongozi mara baada ya kufunga goli la 4 kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Hivyo klabu ya Simba ikaondoka na ushindi mnono wa magoli 4-0 kwenye mchezo wa siku ya hivi leo, magoli 4-0 ugenini, yakiwapa nafasi Simba pia kuendelea kuwa miongoni mwa timu ambazo zipo nafasi za juu kwenye msimamo. Azam akiongoza ligi mara baada ya kufunga magoli 4 kwenye mchezo wa jana, lakini kikosi cha Simba kikiwa na magoli yake takriban 4 na mawili ya kufungwa. Kwa hiyo wanashika nafasi ya pili kutokana na kuruhusu magoli mawili kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Kwa hiyo kikosi cha Simba kimepata matokeo ya ushindi wa goli 4-2 kwenye mchezo wa siku ya hivi leo. Kama uliyakosa matokeo, basi mimi nakusogezea wakati huu, na kupitia VOT Media unapata nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea kwa kina na kwa mapana pia, na kujua nini ambacho unapaswa kuweza kukipokea na kutoka wapi. Lakini kikubwa sisi tumechangamka na tunakupa kile ambacho unastahili kuweza kukipata. Mimi naitwa Nodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlaya. Asante kwa kuwa na sisi. Kama ni shabiki wa Simba, jipige kifua, jipe kongole mara baada ya kupata ushindi wa magoli hayo 4-2 dhidi ya kikosi cha Mtibwa Sugar kutoka Turiani pale Morogoro. Asante, endelea kuwa na sisi, wakati mwema.